Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi utanicheck kwa namba zinaonekana hapo kwenye skrini yako. Pia nimeandaa grupu la WhatsApp la pamoja, angalia linki kwenye description then join. Alafu pia napenda leo nikushirikishe broker ambayo mimi namtumia Just Market Broker ili kuweza kufanya trading zangu na yuko vizuri. Angalia linki kwenye description then join kupitia link yangu. Kama linki Kigoma, download hapo then code utaweka hizo, nionyeshe, nitakupa usaidizi. Leo nitakufundisha jinsi ya kuweza kutrade forex kwa kuweza kutumia 20 moving average cross 50 moving average strategy. Inamaanisha tutatrade forex kwa kuweza kutumia hii indicator ya moving average, indicator ya moving average ambayo ni 20, 20 moving average cross 50 moving average. Kwa hiyo indicator moja ikienda ku cross zile nyingine, tutapata signal kuweza kubuy au kuweza kusell. Kwa hiyo kwanza ninaenda kuenda ku add kwenye chati yangu hii hapa, naenda ku add indicator hii ya 20 MA, 20 moving average indicator. Kwa hiyo nita double tap screen, then nakuja kuna kalama kaisi kama imekatwa hapa, then nakuja na hii natumia ni MetaTrader 5. Kwa hiyo kama unatumia Trading View ni procedure ni ile, unaenda pale kwenye sehemu ya indicator, then unachagua moving average alafu una customize iwe ni 20 period. Kwa hapa utakuja hapa kubonyeza kalama ka F plus, then unakuja kwenye hii alama ya unakuja kwenye hii indicator moving average unaichagua, then hapa kwenye period nitaweka period ya 20. Kwa period hapa nimeweka 20, then nabonyeza next. Okay, hapa naweza nika customize color. Naweza nika customize color hapa. Kwa hiyo nitakuja naweza nikaacha vile, then nikabonyeza save. Kwa hiyo nikibonyeza save nikirudi kwenye chati naona hii indicator ya 20 moving average indicator. 20 simple moving average indicator ni hiyo. Kwa hiyo naenda kwa hadi nyingine, lazima ziwe mbili. Na double tap screen, then nakuja hapa kalama ka F plus, then nachagua hii indicator moving average hapa na customize badala ya 20 naweka, baada ya 20 naweka 50, then nabonyeza next, done. Color, hii color lazima nibadilishe, naweka rangi nyingine, labda naweka rangi ya blue, nabonyeza okay na kwa save. Kwa hapa utaona tayari nina indicator mbili, utaona hapa tayari nina indicator mbili, na hii indicator ya kwanza ambayo ni 20 simple moving average indicator, alafu na hii ni 50 moving average indicator. Kwa hiyo umeshaona hapa tayari nina kwa hiyo kama ulivyokwisha kuona hapa kwenye chati hapa umeona kuna indicator mbili tayari. Kuna hii 20 moving average indicator na hii hapa 50 moving average indicator, na hizi ni simple moving average indicator. Kwa tayari hapa nimeshaweza kuadd hizi indicator kwenye chart. Sasa hii strategy iko vipi? Sasa hii strategy inafanya kazi hivi kama nilivyokwisha kukutangulizia kuwa ni 20 moving average cross 50 moving average. Inamaanisha lazima hii indicator ya 20 moving average iende kukatisha zidi ya 50. Kwa hiyo kama hapa ilipoweza kukatisha, hapa pamekuwa pana signal ya kuweza kusell. Ikikatisha kutoka juu kuelekea chini inakuwa ni signal ya kuweza kusell. Kama unavyoangalia hivi soko lilikuwa limesell kama soko limekuwa limesell kama hivyo, soko inakuwa limesell kama hivi, unaona hapo. Alafu ukija tena kuangalia ni sehemu ipi tena ambayo imeweza kucross. Ukija kuangalia sehemu nyingine ambayo imeweza kucross, utaona hapa, ukiangalia hapa pia imeweza kucross hapa, namaanisha hapa imeweza kucross. Alafu pia ukija kuangalia tena sehemu nyingine wapi imeweza kucross, sehemu nyingine Ambapo imeweza kucross ni hapa. Umeona hapa imeweza kucross, maana imecross kwa juu, kwa signal kusell imekuwa ni hiyo. Hiyo ni ikicross kwa juu, na endapo kama ikiweza kucross kwa upande wa chini, ikicross kwa upande wa chini, unajua hapo panakuwa na signal ya kuweza kubuy. Angalia hapa imecross kwa chini, ina maana hapa pamekuwa na signal ya kuweza kubuy. Yeah. Pia ukija tukiangalia tena hapa, tukiangalia hapa hapa, hii imeweza kucross kwa upande wa chini, kwa hapa pamekuwa na signal ya kuweza kubuy. Kwa hiyo cross over lazima 20 moving average indicator iweze kucross dhidi ya 50 moving average indicator. Sasa hii ni strategy. Sasa kumbuka kuna sheria. Sheria ipi ambayo unatakiwa kuifuata? Sheria ambayo unatakiwa kuweza kuifuata ni kuzingatia bullish market pamoja na bearish market. Always zingatia hivyo. Kwenye bullish market tunakuwa tuna buy na kwenye bearish market tunakuwa tuna sell. Sasa ili tuweze kujua bullish pamoja na bear market huwa tunafanyaje? Ili tuweze kujua bullish pamoja na bear market huwa tunakuwa tuna add indicator ya 20, indicator ya 200 exponential moving average indicator. Hii inatusaidia kuweza kujua soko lipo katika bullish na pia lipo katika bearish. Ukiangalia hapa, nimalizie hii hapa. Hapa pia ukiangalia hii indicator imeweza kukatisha kwa upande wa chini 20 moving average indicator 20 MA imekatisha kwa upande wa chini, then imeweza kubuy. Kuna hii long trend kama unavyoiona hivyo. Kwa soko limebuy hapa kwa kiwango kikubwa. Sasa hii tuweze kupata signal ambazo ni clear, lazima tubuy kwenye bullish market na tusell kwenye bearish market. Sasa ngoja twende tukaiangalie, twende nikaiongeze hii indicator ya 200 exponential moving average indicator ili tuweze kujua soko lipo katika bullish au lipo katika bearish. Kwa hiyo double tap screen yako, then utakuja kalama ka S kama plus na indicator, then utakuja hapo utabonyeza hii plus, utakuja utabonyeza hapa moving average indicator. Hapa naenda ku add indicator ya 200. Then hapa utaweka hii 200 hapo, bonyeza next, utabonyeza done. Alafu baada ya kuadd hapa hii nita change color ili tofautiane kidogo hapa kama hivyo. Alafu hii hapa kwenye method huwa tuna change, tunaweka simple, hapa tunaweka exponential yeah. Alafu hapa kwenye apply to huwa tunaweka kuna video nimeshatengeneza jinsi ya kuweka 200 exponential moving average indicator kwa ajili ya kuangalia soko kama lipo katika bullish au bearish. Alafu hapo unaweka hii hapa, nishaelekeza hii kitu. Utabonyeza save. Ukija kwenye chart utaona kuna hii indicator, hii ni rangi hii hapa ya kama kijani. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwa soko lipo katika bullish, likiwa upande wa juu lipo katika bullish na likiwa upande wa chini linakuwa lipo katika bearish. Kwa hivi ndivyo inavyokuwa. Sasa hii strategy inakuwa ina high performance endapo kama kitendo cha 20 moving average indicator kwenda ku cross 50 moving average indicator kikitokea katika bullish market, ina maana kitokee juu ya 200 exponential moving average indicator. Na ukiangalia hapa kwenye chart kitendo kimetokea hapa hapa, angalia hapa, hii indicator ya 20 moving average indicator imeenda ku cross 50 moving indicator, imeenda ku cross hapa kwa upande wa juu, na ukiangalia hili soko lipo upande wa juu ya 200 exponential moving average indicator ambayo hugawa soko katika bullish pamoja na bearish. Kwa hiyo unaona hapa ni kwa namna gani kitu ambacho kimetokea hapa, umeweza kupata trend ambayo ni kubwa. Kwa hiyo ungeweza kubuy hapa, ungeweza ku capture hii movement kubwa hii kama unavyoona. Ngoja tuangalie tena, tufanye backtest nyingine hapa alafu tuone mambo yanapulia vipi.
Ukitaka ufanikiwe katika forex, buy kwenye bullish market na sell katika bearish market. Utajuaje soko ni bullish au bearish? Unaweza kutumia indicator ya 200 exponential moving average indicator. Nimeelezea, fuatilia video zangu zilizokwisha kupita. Pia tukiangalia hapa, ukiangalia hii indicator ya 20 moving average indicator imeenda ku cross zidi ya 50 moving average indicator. Ukiangalia hapa hii imecross kwa chini kwenda juu, kwa hiyo hapa tuna buy. Kwa hiyo una buy katika bullish market, umeona trend jinsi ilivyoenda. Unaona? Alafu pia niweze kumalizia na hii example hii. Hii example ukiangalia hii indicator ya 20 moving average indicator imeenda ku cross zidi ya 50 moving average indicator. Hii indicator ya 20 moving average indicator imeenda ku cross zidi ya 50 moving, ime cross kwa chini, ime cross katika chini ya mstari wa 200 exponential moving average indicator, ime cross kwa chini. Kwa hiyo kama ime cross kwa chini, huwa tunakuwa tuna place order za kuweza kusell. Kama unavyoona hapa, hii ime cross kwa kwenda chini kama hivi na soko lipo katika bearish, kwa hiyo ungeweza kusell hapa, ungeweza kutengeneza profit ambayo ni nzuri. Kwa forex ni kuweza kufuata sheria tu. Fuata, make sure unafuata sheria. Alafu pia tukija kuangalia, nimalizie hii hapa, tukiangalia hii indicator hapa hamna cross over hapa, hamna. Basi naomba niweze kuhitimisha. Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua forex au kujifunza forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa jinsi ya kuweza kuanza mafunzo. Gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading. Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo wekeza muda katika kuweza kufanya trading. Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Ndio unaweza ukaotea, lakini utakuwa ni loser kwa siku zijazo. Kwa hiyo wekeza muda wako kwanza kwenye kujifunza soko la forex.